Hapo zamani kulikuwa na nyumba ya kale iliyolaaniwa. Maria alikuwa mwandishi mchanga mwenye hamu ya kupata msukumo mpya kwa riwaya yake. Alikuwa amechoka na mazingira ya mji na alihitaji mahali pa utulivu pa kuandika. Ndiyo maana alipoona tangazo kuhusu nyumba ya kale iliyotengwa kwenye kijiji cha mbali, moyo wake uliguswa. Nyumba hiyo ilikuwa ya kuvutia, yenye usanifu wa zamani na bustani kubwa iliyopuuzwa. Bei yake ilikuwa ya chini sana, jambo ambalo lilimfanya ashukuzwe kidogo, lakini hakuweza kupinga hamu yake ya kuishi huko. Kwani Maria alichoka sana mazingira ya mjini na alitaka kwenda mbali ili kupumzika. Mara tu alipoingia ndani ya nyumba hiyo, alihisi angehemewa ya ukimya na ukiwa. Vumbi lilikuwa limefunika kila mahali na fanicha ya kale ilionekana kuwa imekuwa haitumiki kwa miaka mingi. Alipoanza kusafisha chumba chake, aliona mchoro wa zamani ukining'inia ukutani. Mchoro huo ulionyesha mwanamke mrembo amevaa mavazi ya zamani. Akiangalia mbali kwa huzuni, Maria alihisi kama mwanamke huyo anamtazama moja kwa moja. Usiku wake wa kwanza katika nyumba hiyo ulikuwa wa kutisha. Aliamka ghafla katikati ya usiku, akisikia sauti za kunong'ona zikimzunguka. Maria alipojaribu kuamka, alihisi kama kuna mtu au kuna kitu kinamvuta chini ya kitanda chake. Alifunga macho yake kwa nguvu sana na kujifunika kwa shuka, akisali kuwa yote yale yalikuwa ni ndoto. Maria aliomba awe ni kwenye ndoto akiwa amelala, lakini haikuwa hivyo. Asubuhi iliyofuata aliamua kuzungumza na kumwendea mzee wa kijiji. Alitaka kujua historia ya nyumba hiyo. Mzee huyo kwa uchungu sana alimtazama Maria kwa macho makali na makubwa na kumwambia kuwa nyumba hiyo ilikuwa imelaaniwa. Alisema kwamba miaka mingi iliyopita mmiliki wa nyumba hiyo alikuwa amemuua mke wake kwa wivu, na tangu wakati huo roho yake imekuwa ikisumbua nyumba hiyo. Mzee huyo alimwangalia Maria na alimwambia aondoke mara moja, lakini Maria aliamua kubaki. Alikuwa amekwishaanza kupenda nyumba hiyo licha ya historia yake ya giza. Maria alitaka zaidi kujifunza katika nyumba hiyo. Siku zilizofuata, Maria aliendelea kusikia sauti za ajabu, mikelele, vitu vya kutisha. Alianza kuona vivuli na kuhisi kama anafuatiliwa. Alianza kuona vitu vya ajabu vikitokea ndani ya nyumba hiyo. Vitabu vilifunguka peke yake, milango ilifungwa na kufunguka bila sababu, na mara kwa mara aliona mchoro wa mwanamke huyo ukisonga. Maria aliamua kufanya utafiti zaidi kuhusu historia ya nyumba hiyo. Aliamua kwenda kwenye maktaba ya kijiji na kupitia vitabu vya zamani. Alipokuwa akisoma vitabu, aligundua kwamba mwanamke huyo kwenye mchoro alikuwa mchawi. Alikuwa amefanya uchawi mweusi ili kumfunga mume wake, lakini uchawi huo ulirudi kumuumiza yeye. Alikuwa amejiua kwa kukata koo lake kwa kisu, na roho yake ilikuwa imefungwa ndani ya nyumba hiyo. Maria alielewa sasa kwa nini alikuwa akisikia sauti za ajabu na kuona vivuli na vitu vingi vya kutisha. Alikuwa anazungumza na roho ya mchawi huyu. Aliogopa, lakini pia alikuwa na hamu ya kujua zaidi kuhusu yeye. Aliamua kuzungumza na roho hiyo. "Mimi ni nani?" aliuliza roho hiyo kwa sauti ya kulia. Maria alishangaa kusikia sauti hiyo ikitoka kinywani mwake. Alikuwa akizungumza na roho ya mchawi huyo kwa njia ya telepathy. "Wewe ni yule uliingia katika nyumba yangu," ilijibu roho hiyo. "Umenivuruga kutoka kwa usingizi wangu."
Maria alijaribu kumtuliza roho hiyo. Alimwambia hakuwa na nia ya kumdhuru na kwamba alikuwa amemfanya utafiti. Aliomba msamaha kwa kumsumbua. Naomba unisamehe, nilikuja hapa kwa ajili ya kupata pumziko na kufanya utafiti wa riwaya zangu. Roho hiyo ilionekana kutulia kidogo. Ilimwambia Maria kwamba alikuwa amefungwa ndani ya nyumba hiyo kwa miaka mingi na kwamba alikuwa amekosa uhuru. Aliomba Maria amwachilie. Maria aliahidi kumsaidia roho hiyo. Aliamua kufanya ibada ya kumtoa roho hiyo ndani ya nyumba. Aliweka mishumaa, akachoma uvumba na akasoma maneno ya uchawi ambayo alikuwa ameyapata katika vitabu vya zamani. Alipoenda kule maktaba, alifanikiwa kupata maneno ya kichawi ambayo yalimsaidia katika ibada hiyo. Ibada hiyo ilikuwa ngumu na ya kutisha, kwani vioja viliongezeka, sauti zilitisha, vitu vilikuwa vinajisogeza vyenyewe. Lakini mwishowe Maria alifanikiwa kumtoa roho ya mchawi huyo ndani ya nyumba. Roho hiyo ilitoweka na nyumba hiyo ilikuwa kimya tena. Utulivu ulirejea. Maria baada ya vioja hivyo na kufanikiwa kumtoa mchawi, aliamua kurudi zake mjini na aliiacha hiyo nyumba. Na alipata msukumo mpya kwa riwaya yake. Lakini pia alikuwa amejifunza somo muhimu kuhusu nguvu za giza, na Maria aliahidi kwenda kutengeneza riwaya zaidi kuhusiana na somo hilo la nguvu za giza alilolipata. Na aliahidi hatarudi tena kwenye hiyo nyumba, kwani vioja na mishtuko ya humo ndani ilimchosha na ilimuumiza zaidi. Lakini alifanikiwa kupata mbinu nzuri zaidi kuhusiana na nguvu ya giza. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa kupata hadithi nyingi na nzuri zaidi. Kaa karibu na Dusu Media kwa habari nzuri na hadithi tamu zaidi.